Bwana Yesu asifiwe. Wana mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kabla sijaomba, naomba pia nitumie fursa hii tu kuwa na maneno ya shukrani kwa mheshimiwa wetu. Mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tumekuwa tukiomba sana kwa ajili yako. Kile ambacho mwenezi wa sehemu ambacho ameeleza kwamba wewe ni msema kweli na ni kweli ni msema kweli. Umeona ukisimamia swala ile la kuna mambo mengi, swala la maji, swala la huyo waziri wa kilimo huyo Wanzega huyo nani huyo Bashe handsome boy, sio? Ya, nimeona alivyokuwa akijibu na akieleza maneno juu yako, ni moja kati naumia na tamani kulia. Najiuliza Bashe ni mwanadamu au sio binadamu wa kawaida? Niona ukisimama kwa uchungu na kwa maumivu makali, hata mimi niliumia kwa kiwango kikubwa. Sisi kama kanisa lazima tukuombee. Baada ya hapa tutakupeleka kwenye madhabahu yetu hapo, tutakukabidhi mikononi mwa Bwana, na tunaamini kila adui atakayeinuka juu yake kama alivyotamka, lazima Mungu asimame juu yake. Kwa hiyo mheshimiwa, usiogope. Mungu alimwambia Joshua, usigeuke, usiangalie kushoto wala kulia, usiwe na hofu na usiogope. Sisi tunapiga magoti kwa ajili yako, ukaisema kweli. Tukiingia kwenye madhabahu, mimi nakwenda kuomba kwa ajili yake kwamba Mungu amrudishe kwenye uwaziri awamu inayokuja, ikiwezekana waziri mkuu baada ya Samia basi anafaa kuwa rais wa nchi hii. Haleluya pendwa. Na kwa neema ya Mungu inawezekana. Sasa niombe tuungane tu kwa maombi ya public haya, lakini tutampeleka kwenye madhabahu yetu kumkabidhi kwa Bwana. Basi tuombe. Baba, tunakushukuru sana. Asante kwa ujio wa mtumishi wako Mheshimiwa Mpina, ambaye hata anaposimama maneno anayotoa iwe ni hapa au bungeni, kwa mwanadamu mwenye akili anaguswa kwa namna pekee. Ila tunajua wanadamu tumekwenda mbali, hatamani kuona mtu anaposimama katika kweli, hatuoni. Na anaposimama katika kweli tunatengeneza mizengo ya kila namna kuhakikisha tumemshusha chini. Baba, naungana na wanakijiji na kata ya Kisesa, tunamwombea mbele zako Baba wa mbinguni. Bwana, ukasimame pamoja na mtumishi wako. Ni moja kati ya viongozi ambao wamesimama katika ngazi ya ubunge akiwa na umri mdogo, na hiyo si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Mungu ulimwandaa ili asimame akaiseme kweli yako. Baba, kata nzima ya Kisesa tunakushukuru sana kwa kutunulia mbunge huyu, nasi tunaweka mikononi mwako Bwana, asiwepo atakayeinuka juu yake mpaka zamu yake sawasawa na ratiba za kimbingu zitakapotimia, ndipo Mungu mtu mwingine asimame. Kabla ratiba yako mwanadamu asisimame juu yake. Tunaomba Mungu ukamwinue na ukambariki Kristo. Hekima na maarifa kama Sulemani alivyoomba hekima, twahitaji hekima hiyo ingie moyoni mwa Mpina, ili anaposimama katikati ya watu huyo ambao wamemchagua, anaposimama maneno yake apate kibali machoni pa watu, lakini si machoni pa watu, hata machoni pako Jehova. Lakini anaposimama bungeni, Yesu awe na utisho wa pekee, maana ni mtu ambaye anasimama na kuisimamia kweli. Baba anaposimama bungeni, maneno yake yawe ya hofu na utisho. Ni kweli kabisa. Yupo mbunge mmoja nitamani nimpigie simu, Msukuma wa huko Sengerema, alivyompiga vita mbunge huyo kana kwamba ni kweli hajaenda shule huyo. Aliposimama Msukuma, Hii juu ya Mpina, moyo wangu Mungu leo nilivyoumia kwa ajili yake. Mungu naomba sasa, alifungiwa mabaraza kadhaa, anaporejea tena kwa upya, Bwana anaposimama bungeni, Yesu asimame akiwa na utisho wako, asimame akiwa amefunikwa na wingu la utukufu wako. Yeye anaponena, Yesu hofu ikakamate wako. Baba, tunaomba hayo na tunamwombea mibaraka ya pekee kama wanakata ya Kisesa. Bwana umfunike kwa mbawa zako. Hiyo tarehe 17 iliyotajwa, hata kanisa la Waadventista katika kata hii, hata sisi tutafunga kwa ajili yake ili kumwombea baraka na ulinzi wa pekee. Baba, tunaomba hayo ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba wote tuseme amina. Bwana awabariki.
Wahitaji msaada ndugu. Leo lililofika nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni
Asante, asante. Kisesa we! Mpina oye! Mama yetu Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Kisesa, nimesimama mahali kuwashukuru sana na majirani zetu. Nimeangalia hapa, nimeona watu mpaka Ipililo yetu Ikungulia Nkuma mashine ya Kisesa. Hongereni sana. Mimi niseme tu ndugu zangu wana Kisesa, changamoto zote zilizopo ambazo ni chache sana zilizobaki kwenye maeneo yenu tunaenda kuzimaliza kabisa. Naomba muendelee kutuamini, muendelee kutuunga mkono. Mheshimiwa Mbunge, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kisesa narudia tena kusema tunakushukuru sana. Hatuna cha kukulipa, lakini wameniahidi kwamba cha kukulipa wewe ni kuhakikisha kwamba watatoa kura za kumwaga kwa wagombea wetu wa vitongoji na serikali za vijiji wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia wamenihakikishia mwakani watatoa kura za kumwaga kwa rais wetu anayetokana na Chama cha Mapinduzi, na wewe mbunge pamoja na madiwani wako. Yote tuliyoyasema haya, mabilioni haya tuliyokuwa tunayasema haya hayajaishia hapa tu. Mheshimiwa mbunge anakata zaidi, anakata 13 ndani ya jimbo lake. Yote haya tunayoyasema yamefanyika kila kata ndani ya jimbo. Nani kama Mpina? Ololi kiye. Amponiri ahakigurugeti ali na sakulegeta oligotaka kona tumbo. Ilelo kalange tumpina. Tunune nani unge hange umwoko yelo nyando yo tunune nani unge hange endele goto no Mpina tomanirire. Mheshimiwa mbunge, barabara zako kata yako ya Kisesa ofisi wanashukuru. Shamwala lelelelele kamweta kitano ya sikage mbago sibetire sikobetaka mzege. Lakini nenda Maswa hapa nimeitafuta mwa Mtumai mwezi wa 4 hapa. Haki ya Mungu tulipita mwa Ndukisesa, mwa Busalu, kuja mwa Kabea mwa Mtumai hapa tulizunguka Bushai. Haki ya Mungu, wananchi wa Ipililo walitamani kusema kwamba uchaguzi ujao Mpina na Maguru, Mpina achukue jimbo la Maswa, Maguru chukua kata ya Kisesa. Nikamwambia hapana, wana Kisesa bado tuna deni nalo la kuwakamilishia changamoto walizonazo. Kisesa oye! Ekenalisheme mwana CCM hutuma makamilimo mokono bana CCM paragi toheti nakoto ekenalishe bamayo ekenalisheme mwana CCM hutuma maka mokono moko bana CCM taragi toheti nakoto toheti badodola buli badodolo kukushosha kunma wewe otonkerilaki kapyewa CCM tume.